Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Utopolo kaja hapa na sisi ni watu wa amani, sawa? Leo anatamba hapa, sawa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa. Tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia, tulia kwanza. Tulia sasa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Simba timu kubwa sana. Njoo. Njoo mwanangu. Njoo, njoo. Njoo bwana.
Bouncer wako.
Sawa. Huyu sisi na hawa ni watu wetu ambao huwa tunawasaidia sana. Hasa kimataifa. Hasa kimataifa. Sawa. Na sisi tuwasaidia kimataifa, wakanyia airport. Walinyia airport na timu ya Simba ni kubwa sana. Na tuwaambie tu kwamba Simba imepoteza mchezo kimataifa, sio ubingwa. Swala la ubingwa liko pale pale. Na sisi hatuna msemaji. Simba kama Ulaya vile, hatuna msemaji. Tuna timu bora. Tuna timu bora. Na tumwambie tu kwamba bwana Msukule asiongelee Simba. Asiongelee, afanye maisha yake huko alipo. Simba iache kabisa. Lakini ili awe star, ili apate hela kula, apate mshahara, lazima ataiongelea Simba.
Sio kweli.
Simba sio kweli vipi?
Sio kweli.
Ha?
Sio kweli. Wewe endelea.
Iko wazi, iko wazi kwa sababu sisi kweli kabisa, kwa sababu jamaa akiwa sehemu popote lazima ataongelea.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Kwa nini mnamwongelea Manara tu?
Sisi tunamjua.
Mnamjua kwa sababu gani?
Tunamjua na tunamheshimu.
Hapana.
Aache kuiongelea vibaya Simba. Ni klabu kubwa, ina watu wakubwa.
Nyinyi Manara mlishindwa kumlipa.
Ha?
Mlishindwa kumlipa Manara.
Subiri, tulia, tulia.
Haiwezekani msemaji wa timu anasafiri kwenda timu inaenda kucheza Misri, msemaji wa timu anasafiri kwa pesa yake.
Wewe ulikuwepo?
Wao ulishaona wapi?
Wewe umesikia wapi? Kwa hela ipi?
Walishindwa kumlipa, alafu wanamlipa 500,000 kwa mwezi. Huwezi kumlipa mtu kama Manara.
Kwa hela ipi? Kwa hela ipi? Kwa hela ipi?
Huwezi kumlipa.
Kwa hela ipi? Kwa hela ipi?
Bwana nyewe mnanyanyaswa.
Sisi tumemlipa, tumempa ustar na followers wengi Simba. Sawa. Ustar ameuchukua Simba, followers kachukua Simba, pesa kachukua Simba. Hadi wakati anampa hela yule mzee nani, yule mzee nani anampa hela yule? Yule mzee wa Yanga yule. Yule mchawi mzee wa Yanga nani? Mzee Mpili. Ukampa milioni kutoka Simba. Kwa Simba ina hela, ina timu bora, ina kila kitu. Kwa huyu bwana tunaomba kabisa aache kuichafua Simba.
Mbona nyinyi inaonekana mko wengi sana mnajibizana na mtu mmoja. Hamuoni kama amewazidi nguvu?
Ndio maana kaja hapa akawa anaongea.
Kwa mfano yule mnamwita Msukule yuko peke yake, lakini nyinyi mko wengi.
Msukule hana heshima. Msukule hana adabu. Msukule kila sehemu akifika sehemu anaongelea hivi. Ndio maana sasa hivi umemsikia Babu kasema anaongelea nani? Msukule. Haja kuongelea Msukule. Ila Simba haina msemaji. Timu kubwa sana. Naam. Msukule. Msukule.
Timu yenu wanasema haichezi vizuri mpaka mashabiki uwanjani mnazomea saa ingine.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Kuna mashabiki waliotumwa tuko nao uwanjani. Alafu kuna watu wa Simba kweli. Na Simba leo mpira sio muona mpira. Pigwa pasi nyingi sana leo. Limeingia goli eti offside. Imeingia offside. Ndio nakwambia sababu mpira ukiongelea mpira ujue kwanza mpira. Sio tu kitu huko si udaku mimi nataka kujua mpira. Mpira una wenyewe. Mpira usuna sasa oh tafungwa. Ukiwa msemaji wa Simba umeshafungwa hujui mpira, kaa kimya. Kwa sababu ukiongea vibaya maneno yako ndio sumu kwako baadaye. Na sisi sio na mechi juzi, mimi siongea chochote. Kwa sababu nilikuwa na hasira, nimefungwa. Watu wakamwambia
Nakerwa na nini?
matokeo.
Sio timu.
Matokeo.
Kama bosi wenu alivyoanza kulalamika mitandaoni.
Mpira una matokeo haya.
Bosi mbona analalamika mitandaoni tena?
Bosi ni CEO tajiri, alafu ni mshabiki na ana roho. Kwa kuna muda bosi ni shabiki, alafu muda bosi ni CEO. Kwa bosi yeye ndo anaongea yeye, ila sisi kama mashabiki tuko fresh. Sawa, tuko fresh. Kuna swala la kufungwa, kushinda na kudraw. Ukiwa mtu wa mpira inabidi ulijue. Sasa ukiwa mtu wa Simba, mambo ya kumuongelea Chama na Miquissone hayapo tena. Halipo tena. Kuna watu wapya wanaojua mpira na ndio watu wetu sisi.
Roho zinawauma kwamba Chama na Miquissone wameondoka.
Ndio shauza, tumeuza hela nyingi. Basi tena.
Unajua kwanza mimi nataka niwaambie. Kwanza najua swali uliloniuliza nitaruka kwenye mada. Unajua Simba inakamiwa. Simba inakamiwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wana Simba wote wa ndani ya Tanzania, wote wa ndani ya Dar es Salaam, tupambane. Watu kuna vikundi vimeandaliwa kutuaminisha kwamba Simba mbovu. Mimi hiyo kauli nasema kila siku, Simba sio mbovu. Naomba washabiki wa Simba tuwe na uvumilivu, tuwe na msimamo wetu na tuangalie, yani mtu uliokaa naye unamwangalia mara mbili mara tatu. Unajua kuna baadhi ya watu, narudia tena, wameandaliwa kwa ajili ya kutuaminisha Simba mbovu. Ndugu zangu, Simba sio mbovu. Tuna bonge la timu, ila muda utaongea. Ila jamani, ninachowaomba wenyekiti wa matawi yote Tanzania, tumeingia kwenye vita nzito sana. Na mimi nawaambia ndugu zangu, mimi kama Bigi nimeongea mara kwanza, nikaongea mara pili, sitaki niongee kwa sababu mimi sio mwongeaji. Ila kiukweli kuna kitu kimenisikitisha sana. Mara nyingi sipendi kuingilia uongozi, lakini kuna vitu vingine, samanini viongozi kama nitawakosea. Naombeni mjifikirie mara mbili mara tatu. Kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, mfikirieni. Samahani kama nitakuwa nimewakosea.
Asante Mr. Bigi.
Kingine.
Kile ongezea.
Safi mwanangu. Alafu kingine na washauri viongozi na wachezaji wasisikie mawio makelele. Pia kuna watu pale waangalie. Umeelewa vizuri? Unajua wengine wa trend mpaka Simba afanye vibaya ndio wana trend kwenye mitandao. Sasa wasitumie hizo kauli, wasitumie hizo mitandao. Waangalie wafanye vitu kwa busara. Sawa, kocha kweli kajiuzuru, tumefurahi kocha kajiuzuru. Umeelewa vizuri eh? Atafute kocha mwalimu mpya, lakini kocha wa viungo, kocha wa makipa yule. Wale wako vizuri. Umeelewa vizuri eh? Wale waturudishie tu kwa kweli, tunawaomba. Wasisikize, wasipaniki. Kuteleza sio kuanguka. Huwezi jua Mwenyezi Mungu labda akatutoa kule tumeangukia huku, saa nyingine huku tutakuwa mabingwa, utajuaje? Umeelewa? Shirikisho tutachukua ubingwa. Amini usiamini. Hata ndani, kuanzia ndani. Mimi naambia hivi, Simba, ngoja nikwambie. Simba anachukua ubingwa mara hizi. Simba anachukua ndani, anachukua ubingwa na shirikisho anachukua ubingwa. Amini hicho kitu.
Lingine. Oya. Oya, washa taa. Washa taa, tuongee kidogo.
Acha. Talent Kinata MC. Hati don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. My baby you breaking me down. Sweet you breaking me down. My baby you breaking me down forever. Yes, talenti hapa Kinata MC. Naangalia PTV Tanzania. Shout out.